NAIBU Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuzingatia ubora na ufanisi wa majengo katika ujenzi wa nyumba mpya za watumishi zinazoendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali. Kasekenya ameagiza ofisi ya mkuu wa mkoa na wilaya kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuhakikisha zinakamilika kwa wakati na katika ubora unaotakiwa. Kwa upande wake, kaimu meneja TBA mkoa wa Mwanza Mhandisi Moses Urio amesema gharama za mradi ni jumla ya shilingi bilioni 7 ambapo unatarajiwa kukamilika ifikapo Julai mwaka 2024.
Eneo hili la Ghana Estate lina jumla ya mita za mraba 13,300 likiwa na nyumba 13 ambazo semi detached ziko tisa pamoja na gorofa nne, jengo la gorofa moja moja yako manne kabla ya ujenzi wake. Lakini kwa awamu hii ya kwanza ya mradi tumetumia mita za mraba 2820 ambapo jumla ya nyumba mbili zilibomolewa kupisha ujenzi. Mradi huu utakuwa na jumla ya sakafu saba zenye jumla ya mita za mraba 2137.5 ambapo ina jumla ya familia 14. Kila sakafu ya jengo hili kutakuwa na apartment mbili. Nikimaanisha kwamba apartment moja itakuwa na vyumba viwili na apartment nyingine itakuwa na vyumba vitatu. Lakini pia kwenye mradi huu pia unaambatana na ujenzi wa majengo mawili ya ghorofa moja kwa ajili ya shughuli za kibiashara ambapo yatakuwa na vyumba takriban 30. Majengo haya yatasaidia pia kutoa huduma kwa wakazi watakaokuwa wakiishi katika majengo haya. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za ndani za Wakala wa Majengo Tanzania kwa maana ya own source, ambapo gharama za jumla za mradi itakuwa ni bilioni 7.7. Mradi huu ni wa miezi 18 ambapo ulianza tarehe 20 Januari mwaka 2023 na tunategemea tarehe 20 mwezi Julai 2024 utakuwa umekamilika.
Maelekezo yafuatayo naomba meneja uweze kuyafuata. Kitu ambacho nimekiona ni kwamba sehemu kubwa ya ujenzi mnasimamia nyinyi wenyewe kwa sababu mna wataalamu kwa maana ya ushauri, lakini pia ujenzi, na kikubwa ni kwamba hata material, yani vifaa vya ujenzi sehemu kubwa mnatengeneza nyinyi. Kwa hiyo hatutegemei kuwe na bidhaa ambazo ni hafifu, yani bidhaa ambazo si bora. Kwa hiyo tunategemea muwe na bidhaa ambazo ni bora. La kwanza. La pili, katika taarifa yako pia umeeleza kwamba watu ambao wanathibitisha ubora wa vifaa vyako ni wenzetu wa TANROADS ambao sehemu kubwa ya nchi ndio wanaopima. Kwa hiyo pia hatutegemei kuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo tunategemea jengo hili liwe ni kati ya majengo bora, yani ambayo hayana mashaka. Swala ambalo kwa majengo mengi ambayo TBA imekuwa mnajenga kwa kweli mmekuwa mnafanya vizuri. Sasa kwa sababu hiyo tunategemea kwamba pia gharama ya jengo hili sasa ni gharama ya jengo hili pia yaende chini ukilinganisha na majengo mengine, kwa sababu mnajenga nyinyi, mnasimamia nyinyi, lakini hata baadhi ya vifaa vilivyo vingi akiwemo matofali mnatengeneza nyinyi. Kwa hiyo tunategemea gharama itakuwa chini, lakini pia nimeona hata baadhi ya magari ni ya kwenu, kwa hiyo itakuwa gharama ya chini. Sasa kitu ambacho mnatakiwa mkihakikishe kwamba tunategemea miezi 18 ambayo mmesema itakuwa majengo haya yamekamilika, ili lengo la kuboresha maisha ya watumishi ambao watapata nafasi ya kuishi hapa, basi ukishawekea majengo mazuri wakawa wanaishi mahali pazuri, definitely hawa watu wanakuwa na nafasi kubwa ya kufanya kazi vizuri. Mwanza ni kati ya miji mikubwa Tanzania ambayo inakuwa kwa kasi, lakini pia ni miji ya kimkakati, na eneo hili tulipo ukiliangalia ni eneo ambalo ni la kimkakati sana, na niwakumbushe tu kwamba tunafikiria yani kwamba muda si mrefu TBA kwa maana ya Wakala wa Majengo Tanzania mtaanza kufanya kazi ubia na sekta binafsi, yani kwamba mtafanya shughuli zenu kibiashara zaidi, yani kwamba muweze kupata mapato yenu. Niwaombe pia viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela kuhakikisha kwamba wanatembelea hapa na kuwasimamia hawa ili Kunapotokea changamoto, nadhani litakuwa ni jicho lingine la kuona kwamba hatupungukiwi kitu. Kwa hiyo kama alivyosema, ushirikiano ni mkubwa sana, na niendelee kuwaomba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hii miradi iko chini yenu. Kwa hiyo ni vyema kila wakati mnapopata nafasi muweze kuitembelea na kuhakikisha kwamba hakuna mahali ambapo tunakosea ama tunafanya kazi chini ya kiwango.